Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Yeah, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni. Ya jukumu langu na lengo langu ni kukuletea update kali kila siku, uwe wa kijanja na uzidi kuwa mjanja. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii TID Mnyama Mzee Baba. Ya, na today tunamwongelea TID Mnyama aka Warioba, mjukuu wa Warioba. Na today TID alithibitisha kutaja au aliitaja listi ya wasanii ambao hawapendi kabisa, wasanii ambao anawachukia, na ilikuwa ni listi ambayo ina fitna ndani yake, maana amemtaja msanii kama Ben Pize, BenPaul namwongelea, ila ukija kuangalia BenPaul anadanganya, alafu unakuja kumcheki amemtaja msanii mwingine anayeenda kwa jina la OmmyDimpoz, pozi kwa pozi ya, lakini kwa OmmyDimpoz afadhali. Unakuja kumwona msanii mwingine mdogo wa Alikiba anayeenda kwa jina la Abdu Kiba, naye anasema ni msanii mbaya kwake. Ni listi bado inaendelea ya msanii TID Mnyama aka Warioba, amemtaja na msanii ambaye yani ameweka unmentioned, hamna jina, ni Kizaizai, sijui ni Diamond Platnumz, mimi sijui, labda kama unajua. Na TID kipindi cha nyuma alishaitambaga na ngoma zake kama Zeze, kama wanipenda basi ninunulie zeze. Ni mnyama mkali sana kwenye game, japokuwa saizi amepoa lil. Ya, hii listi ameonea sana, amemtaja na mwanadada Mwasiti, jamani da Mwasiti. Yes, ni TID ameitoa hiyo listi leo mapema jioni. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazokiki na kutrendi. Mi sina la ziada zaidi ya kukwambia asante na Mungu akubariki. Me amount you.